Okay, naam. Hatimaye tumempata jenerali wa kwenye kikao cha wanaume. Msikilize jenerali huyo hapa.
Boxer mpaka uifue inabidi uivae mara ngapi?
Moja. Kuna muda isizidi mwezi.
Ah, yo.
Boxer mwezi. Hatujaelewana. Ni kweli.
Alafu wewe jamaa uloshtuka wewe. Yaani jenerali anaongea wewe unashtuka. Unashtuka nini? Wewe jamaa eti oh baba mwezi. Wewe jamaa uloshtuka, kikao kijacho uje na mbolea na maua matatu. Alafu uje na mzazi kwenye kikao. Ana maji ya kumwagilia hayo maua. Hiyo ni adhabu ya kushtuka. Unashtuka, unajifanya ujui, unataka kutuaibisha wanaume. Eti unajifanya ujui. Mwanaume anatakiwa ukivaa boxer mpaka boxer inakakamaa. Udadadeki. Yaani boxer ukiisimamisha hivi inasimama. Yaani ukiweka hivi chini inasimama yenyewe. Nasikia niwaambie wanawake, ukienda kwa mwanaume huyo mchumba wako uliye naye, ukakuta pale nje vyombo vichafu, nguo chafu, mazingira machafu, yani sufuria zimekomaa nyeusi kinoma, yani pamekaa vibaya vibaya tu pale ndani na nje pamekaa vibaya. Huyo ni muoaji. Huyo mwanaume ni muoaji. Tena akikuoa ndoa itatulia na itadumu. Kwa sababu wewe unaenda kufiti yale mazingira, unaenda kuyasafisha wewe. Lakini ukienda kwa mwanaume wako huyo mchumba wako, ukakuta nguo safi zimepigwa hadi pasi, ana boxer kuanzia 3, vyombo visafi, mazingira masafi, kitandani sijui wapi, kila kitu kimekaa sawa ndani. Aise, hapo hakuna muoaji. Hakuna muoaji, mimi nakwambia. Hapo kuna mzalishaji tu. Au huyo mmaliza nyege tu kwako, anakukojolea anakuacha. Mwanaume anayezini na mwanamke hana akili. Tena anafanya jambo la kuiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo nyinyi wanawake ambao mnazini na wanaume ambao hawajawaoa, mnazini na watu ambao hawana akili. Biblia imethibitisha, Mungu amesema hivyo, mwanaume azinie na mwanamke hana akili. Tena anafanya jambo la kuiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo mkizaa na wanaume ambao hawajaoa, mmezaa na wanaume ambao hawana akili. Wanakuja kwenu kwa sababu wana nyege tu, wana hamu. Wakishamaliza nyege ndo akili yao inarudi. Akili inarudi. Lakini anapokuja kwako akili hana. Mwanaume mwenye akili ni yule ambaye anakuja kwako anaitaka ndoa. Lakini mwanaume ambaye hana akili mpaka Biblia imemzungumzia ni anayekuja kwako hajakuoa alafu anataka tendo. Kwa hiyo mliozaa kabla ya kuolewa, mmezaa na majito hayana akili. Mnaozini na wajanaume hawajawaoa, hayana akili hayo majanaume. Mkipewa mimba mmepewa na machizi. Na ndio maana mimba wanazikataa, wanasema sio zao. Na ndio maana hawatunzi watoto, wanawaacha mnateseka. Kwa sababu akili hamna, hawana. Mwanaume mwenye akili ni yule anayetaka ndoa dada. Nielewe mimi.